Tumeona football, tumeuona mpira ya Young Africa, namaanisha Young Africa, mechi ya Young Africa na wagosi wa Kaya Mbweha, wakina ndugu zake na Kimonji Muhsin.
Mechi ipi sasa? Maana jana mechi tatu.
Sasa bwana, tumeiangalia Young Africa ambayo jana ilionyesha tabasamu tena kwa wanajangwani, wananchi, mara baada ya kichapo cha mabao 4, ushindi mkubwa kwelikweli. Mechi ya pili wanaandika mabao 7. Mechi ya kwanza alishinda 3.
Yes.
Mechi ya pili hii wameshinda mabao
4.
Goli 4.
4. Mechi mbili magoli 7. Lakini pia ni mechi mbili ambazo tumeona wameruhusu pia magoli, na maana bila clean sheet yoyote ambayo wameondoka nayo. Pengine Juma, tuseme kwamba tukianzia kwanza kwenye hii sehemu ambayo imewapa wasiwasi wana Young Africa, mechi mbili sawa, tumepata ushindi mkubwa, lakini na sisi tumeruhusu magoli mechi zote mbili. Pengine kuna shida kwenye safu ya ulinzi.
Unaangalia aina ya magoli ambayo Young Africans wamekuwa na wanafungwa, si ndio? Tunasema huwa kuna moment mbili huwa ni za hatari zaidi. Pale ambapo unapofunga goli kuna asilimia hatari zaidi na kufanyaje kuweza kufunga goli, kwa sababu mentality, saikolojia ya wachezaji wengi bado inakuwa katika imegubikwa na ile furaha ambayo wameipata kwa muda huo. Lakini kwa timu ambayo inao concede goli mara nyingi huwa wanaenda kwenda kupush kuhakikisha nao wanaenda kwenda kufanyaje, wanaenda kwenda ku level score.
Ndio.
Na hicho ndio kilichotokea kwenye upande wa mechi ya kwanza ya Yanga dhidi ya Namungo Football Club. Lakini kwenye mechi ya jana na lilitokea pigo kwenye upande wa nje ya penalty box, na wakati ule mpira unaenda unapigwa ulienda ukamgusa Chadrack Boka kwenye eneo la bega ambayo ilienda ikapoteza direction. Lakini yote kwa yote ni Young Africans kwenye safu ya ulinzi kuonekana wakiruhusu goli katika upande wa kila mchezo, kwa sababu hata kitakwimu tukiwa tunaanza kuichambua Yanga inacheza labda against timu kubwa, lazima tuanze kulizungumza hilo kwamba Yanga wamefunga of course magoli 7, lakini kwenye hizo mechi mbili ambazo Yanga wamecheza, kila mechi walikuwa na uwezo wa kuconcede goli katika eneo lao la ulinzi. Licha ya kuonekana wana idara bora ya ushambuliaji, lakini bado wameonekana wakiwa na hiyo weakness kwenye eneo la ulinzi. Na ukiangalia Simba na Yanga kwenye misimu hivi karibuni, ni aghalabu sana ukaziona hizi timu zimefungwa magoli 10 kwa season. Yaani kama tu Yanga wameanza kwa sasa hivi hivi tayari washa concede magoli 2. Tafsiri yake ni nini? Mwalimu ana kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba anaenda kutengeneza safu bora ya ulinzi. Of course ukiangalia kwenye mapana ya uwanja kwa maana yao pamoja na Chadrack Boka wameonekana kuwa superb sana katika maeneo ya pembeni.
Ndio.
Kwenye eneo la katikati ndipo pengine unaiona hiyo changamoto. Na changamoto sio kwamba wanafikika zaidi ama wanapitika rahisi kwenye eneo la katikati. Katikati wanatengeneza makosa mengi ambayo yanapelekea kwa upande wa opponent kuweza kutumia hiyo nafasi. Na nimemsikia Ali jana amezungumza, amesema kwamba timu yao kwa sasa hivi kwenye ubora naiona ipo kwa asilimia 25 tu pekee. Kwa maana ya kwamba hawa wachezaji ambao wamewasajili na kuna baadhi ya wachezaji ambao mashabiki bado hawajaona ambao wamewasajili hawajaweza kupata hiyo nafasi. Jana tumeweza kumshuhudia pia mchezaji kama Fred Ngoma akiingia kama dakika 15 za kipindi cha pili za mwisho. Kuna namna sasa mwalimu anaanza kuanza kuifanya hiyo nini, hiyo rotation. Na yeye mwenyewe alizungumza akasema kwamba kwenye mechi 5 za hivi karibuni atajaribu kumpa kila mchezaji nafasi kuona kwamba namna gani ambavyo anaweza akafit kwenye system ya nani, kwenye system ya mwalimu. Leo hii Young Africans kwenye ligi unawazungumza mechi yao ya pili. Hawana Stephane Aziz Ki ambaye wamemsajili, hawana Selemani Mwalimu ambaye naye pia wamefanyaje, wamemsajili.
Wamemsajili.
Na pengine ingekuwa ni ngumu kumuona Azizi ama Mwalimu kwenye mechi hii wakienda kwenda kufanyaje, kwenda kucheza moja kwa moja. Licha ya kwamba wamekamilisha kila kitu, lakini mwalimu lazima aangalie kuna wachezaji ambao wametoka nao pre-season. Kuna namna ambavyo makocha huwa wanaangalia intensity za wachezaji, performance za wachezaji, na unaangalia ile namna ambavyo huyu nimetrain naye kwa wiki 3, huyu nimetrain naye kwa wiki 1. Kwa hiyo ni ngumu moja kwa moja kuingia kwenye upande wa timu. Na ndio maana hata juzi alisema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Azizi anatakiwa kuweza kuvifanya ni kuipambania nafasi, sio kupewa hiyo nafasi. Kitu ambacho unakiona ni kweli, sio tu kwa upande wa Azizi, hata kwa upande wa Selemani Mwalimu, lakini sio tu hata kwa upande wa Selemani, wana mchezaji kama Chuga ambao wamemsajili, na kuna hao wengine ambao tumeanza kuwaona akipata hiyo nafasi kama Abdul Swamad ambaye alikuwepo toka msimu uliopita. Kwa msimu huu unaanza kumuona anacheza hizo mechi za ligi kuu. Lakini pia wana mchezaji kama Eric Mwijage ambaye jana naye pia ameweza kuingia dakika za mwishoni. Kwa hiyo wana hiyo timu ambayo unaiona ina hiyo stability hasa katika eneo la ushambuliaji, lakini kwenye eneo la ulinzi bado inaanza kuwapa hiyo weakness, kwa nini wana concede hizi goli katika upande wa mechi zote mbili.
Ndio, sawa. Mkenge, kuna Duke Abuya, Mudathir Yahya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Hao wote wamekuwa na viwango bora. Tukimzungumzia Duke amekuwa bora hata msimu ulioisha, alikuwa ni mchezaji tegemezi tukisema hivyo, maana tunaona namna gani ambao alikuwa muda wote kwenye mpango wa mwalimu. Lakini Maxi, as you know, naye ni mchezaji ambaye tegemezi kwa upande wa kikosi cha Young Africa. Mudathir Yahya amekuwa na mwanzo mzuri zaidi toka michezo ya kirafiki, ngao ya jamii tumemuona, lakini na hii michezo miwili ambayo Young Africa wamekwisha icheza. Unadhani Aziz Ki ana kazi kubwa sasa kuja kumtafuta mmoja ambaye ili acheze kwanza lazima mmoja wao hapo atoke. Yaani lazima mmoja apungue ili Stephane Aziz Ki aweze kupata nafasi. Unadhani ana kazi rahisi ya kuhakikisha kwamba anampunguza mmoja ili apate nafasi?
Kwanza katika eneo ambalo analocheza Azizi hakuna hata mmoja hapo anayecheza. Azizi anacheza behind the striker namba 10. Duke hana hizo. Of course ana midfield, lakini hana hizo tunasema vilosema bwana huyu kama anafanana fanana, yani hafanani na namba 10 kuanzia kwa Duke, kuja kwa Mudathiri hadi kuja kwa Maxi.
Mudathir, Max.
Hao ni watu ambao muda mwingi wanafanya kazi chafu ndani ya uwanja. Miongoni mwa wachezaji ambao kama ukienda kuwapima kilomita ambazo wametembea kiwanjani, Max ni kitu kingine mzee wangu.
Kwa Max ipo kazi.
Yaani hakuna namba 10 ambaye anaweza kuwa kama Max. Mimi sijawahi kuona duniani
Hakuna namba 10?
anaweza kucheza kama vile Max.
Yaani umezungumzia duniani, maana nimesikia neno.
Max unajua anazunguka eneo kubwa la uwanja duniani, duniani.
Kwa hiyo Max ni aina ya namba 10 ambao hawapatikani ovyo.
Yaani Max huwezi kuwa kama unacheza kama Max afu kacheza namba 10. Haiwezekani.
Okay.
Sio, unaelewa? Kwa sababu gani? Max utamkuta kulia, Max utamkuta kushoto, Max utamkuta chini.
Yes. Anakuofa vitu vingine.
Wanaocheza namba 10 eneo lao la kushambulia ni dogo mno, kwa sababu ni namba 10 wachache sana kai na ambao unaweza ukamkuta naingia labda kwenda kugombania mpira. Kazi yake ni creation. Wako watu ambao wanamfanyia kazi chafu, anapasiwa mpira, yeye ndo plana. Bwana, sasa hivi timu icheze katika mtindo upi? Timu ipoe katika namna gani? Kwa hiyo katika swali lako ambalo umeniuliza, Azizi ataingia kikosini moja kwa moja bila hawa ambao umewataja kusema labda hawatacheza, hawa ndio watapishana, lakini Azizi nafasi yake itakuwepo pale
Kuondoka. Unaiona atakuwa wewe unasemaje? Kwa sababu sasa hivi tuseme ukweli.
kwenye eneo la namba 10.
Kuna kitu kimoja Kaina. Umeona msimu wakati unaanza, kila mtu alikuwa anapanga kikosi chake.
Ndio. Msimu huu.
Yes, msimu huu watu walikuwa wanakupangia Fred Ngoma atakuwa anacheza pale Shimoni.
Okay, ndio. Yes. Na aliaminika sana.
Yes. Kwenye 8 hapa wakawa wanamtizama kama Duke anaweza akahudumu maeneo hayo, si ndio?
Yes, akasimama. Yeah.
Sasa kwenye Maxi of course alikuwa anaingia na kutoka.
Yeah.
Yaani watu wakiangalia ile work rate ambayo Maxi anaokupa ndo watu wanamwekea katika mizani hiyo. Mudathiri hakuwa ni sehemu ya wachezaji ambao wanaohesabika kabisa.
Ndio.
Na ndio maana hata kama ukianza kuiangalia timu ya Young Africans kuanzia kwenye wiki ya Mwananchi, Mudathiri aliingia kipindi cha pili kama tunakumbuka.
Yes.
Hata kwenye mechi ya kwanza na nani kule na achana na mechi ya Simba, mechi ya Namungo Ruangwa.
Na Simba. Yes, aliingia pia kipindi cha pili, si ndio?
Yeah.
Allan Okello ndo kabisa mwalimu kama akampa dakika nyingi akiwa chini yake msimu huu, basi kacheza dakika
Nani Manqoba.
Ambao Juma wewe unaamini?
15 kwenye game moja. Umeelewa?
Sasa ile swali naomba pia niwarudishie wadau. Huku tunaendelea sisi naona kurudishie wadau. Kwa namna ambavyo tumeona kiwango cha Young Africa kikosi kizima, namna ambavyo wameanza wachezaji wengi sana tuseme sasa hivi kama wamewaka moto. Kuna Shadrack Boka ndugu zangu. Sasa hivi tuseme upande wa Mohamed Hussein kuna kazi. Lakini sasa kwa mdau ambao unatutazama, unadhani pengine Stephane Aziz Ki ipo kazi ambayo inabidi aje kuifanya ili aweze kupata nafasi ya kucheza ndani kikosi cha Young Africa, ama unaiona nafasi ya Stephane Aziz Ki akija moja kwa moja? Na kama anakuja moja kwa moja, unamuona akienda kumtoa mtu ama kumpunguza mtu amrudishe nje ili yeye apate nafasi ya kuaminika na kucheza? Unakiona hiko kiwango kwa Stephane Aziz Ki? Nipe maoni yako hapo chini kwako ambao unatazama sasa hivi tukiwa live hapa YouTube. Sisi tunaendelea kujiuliza hapa maana mambo ni moto. Ndugu zangu, nimegusia Shadrack Boka. Ni miongoni mwa wachezaji ambao sasa hivi wanasema kama ni
Gari imewaka.
gari imewaka moto yani. Sasa hivi ni mambo ni mkimbizano tu. Shadrack Boka amekuwa na kiwango kizuri zaidi. Pengine wewe Mkenge unadhani Zimbwe sasa hivi ana kazi nyingine ya kuifanya na yeye?
Ni mapema Kaina.
Mapema kivipi?
Mtu unamuona mkenge.
Ndio kwa tuna mechi. Nisikilize Kaina, tuna mechi ya pili katika ligi.
Ya pili ndio, lakini ndo mechi ambayo
Mechi ya jana dhidi ya Coastal ni mechi ya pili katika ligi.
Ukitaka kumaanisha nini?
Yaani sawa, sio kwenye dabi.
Anzia kwenye dabi.
Tuanzie hata kwenye wiki ya Mwananchi.
Wewe subiri, subiri. Wewe Boka unamuonaje?
Yes. Ameanza vizuri. Yaani kitu pekee ambacho naweza kuzungumza kwa Boka, ameanza vizuri.
Sasa ukisema
Lakini kusema tayari ameshakuwa regular ni mapema sana. Hii ndio kwanza mechi ya pili.
alivyoanza vizuri hivyo, ukimchukua Boka yule leo unapopangi kikosi chako kwa namna Boka alivyo, alafu una Zimbwe, nani unampa nafasi ya kwanza?
Yes. Of course unaenda naye. Na kitu kingine ambacho kwake Boka ni kitu kizuri, anavyocheza yeye timu ina balance na inapata matokeo. Kwa hiyo huyu ambaye kuanzia ubwa mdogo, lakini mbona amepelekwa mkopo, Abdul Nasir sijui yule full kushoto, Gamal na Damaro amepelekwa mkopo.
Yeah, Gulam, yes, wameenda Singida, yes.
Yule bwa mdogo alicheza kwenye kile cha
Yes.
Ninju.
wiki ya Mwananchi.
Ninju.
So Ninju.
No, Abubakar ni
Ah, yule kwa cheza fullback namba
Kuna bwa mdogo
watu
3.
mmoja, yes, yule Mpemba yule amepelekwa Singida.
Mashujaa, yes. Singida. Yes.
Kitu kizuri kwa Boka na kwa faida yake, mzee wangu, timu ya ushindi huwa ibadilishwi. Ikishaenda hii mpaka mechi 5, mechi 6. Unajua Zimbwe sasa hivi ana feel pressure, lakini sio kwenye kiwango hiko, ila pressure ana feel. Yanga wataenda mechi ya tatu dhidi ya nani hao? Nani, JKT.
JKT.
Yeah, JKT.
Atacheza Boka, either atafunga ama ataassist. Ataenda mechi nyingine atacheza Boka, ataenda mechi nyingine atacheza Boka. Mzee wangu yule anafika mechi 6. Sasa ile pressure rasmi inamchukua mtu. Sasa unamuona, sasa hapa ndo asema ile kazini kwangu kuna kazi.
Kwa sasa hivi huwezi kusema kwamba kazini kwa Zimbwe kuna kazi.
Kazi ipo lakini sio hivyo.
Kwa hiyo mpaka mechi 6 ndo utasema kazini kwa Zimbwe kuna kazi.
Ndio unaanza kufeel sasa hapo.
Tuishie hapo hapo, tuishie hapo hapo. Mimi bwana ninayo mengi ambayo leo tunataka tuzungumze. Lakini kiufupi bwana tuendelee.